Chama cha mawakili Tanzania Bara TLS kinafanya mkutano wa anuwai yake kwamba misingi ya kuleta taaluma mbalimbali za zilizoko hapa nchini, kuleta wataalamu wa taaluma mbalimbali kukusanyika hapa kuweza kubadilishana mawazo, kujua fursa zilizopo katika kila taaluma, kuangalia jinsi gani wanasheria wanaweza kushirikiana na watu wa taaluma mbalimbali kuweza kufanya shughuli zao kwa ufanisi mkubwa, kupanua wigo wa shughuli zao, na hivyo basi kwa pamoja kuweza kudadisi nini fursa zilizopo, namna ya kushirikiana, changamoto tunazozipata, jinsi ya kuweza kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo ni mkutano wa kwanza ambao tumeufanya wa anuwai mbalimbali za kitaaluma. Sasa mwaka huu kwa hiyo tunaona kwamba sheria huwezi ukaifanya peke yako kama kwa sheria kama ilivyo. Ni vyema ukajua watu wa kada mbalimbali wanafanya vitu gani. Na mnajua kwamba sheria za nchi yetu zinagusa karibu kada zote au fani zote. Na hizo mwisho wa siku ni jukumu la mwanasheria kuweza kutoa tafsiri ya hizo sheria. Bunge limetunga sheria ambazo zinagusa karibu fani zote. Na mwisho wa siku mwanasheria ndiye ambaye anatakiwa atoe tafsiri, atoe mawazo au mwongozo kwa watu wa hizo kada. Lakini watu wa kada hizi vile vile nao wamekuwa wakitaka kutoa tafsiri zao. Sasa inaonekana kwamba ni vema basi watu wakaweza kukutana na kupeana mawazo jinsi gani wanaweza kushirikiana wanasheria, wahasibu, wahandisi, wasanifu majengo na watu mbalimbali, watu wa huduma za kijamii, watu wa vyombo vya habari kuweza kubadilishana mawazo na namna gani kuweza kujenga ushirikiano, hivyo basi kuweza kukuza fursa na kutumia teknolojia za kisasa kuweza kukuza uwanda wa ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo tumeona kwamba tukusanyike kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunaona kama tunajifunza, tunajua kwamba makongamano kama haya miaka inayofuata yatakuwa yameboreshwa zaidi, kwa sababu tunapata uzoefu wa kuweza kuandaa kongamano kama ya aina hii. Mwisho wa siku tutakuwa na safari za kutembelea mbuga za wanyama, yote ikiwa katika nafasi ya kukuza kuelewana na kuweza kukuza kupata ushirikiano wa kutoka fani mbalimbali.
Katika utaratibu wa makampuni na hiyo sample ambayo mimi nilitoa ya memorandum nilionyesha kwamba kwepa, hakikisha unaandika kwamba kampuni haina nguvu za kutoa kitu kinaitwa share warrant. Unaona? Na hiyo serikali imesema katika mabadiliko ya sasa hivi kwamba huwezi kutoa hiyo share warrant mpaka uende msajili aruhusu kutoa kwamba uitoe. Sisi katika kudiscuss jana tulisema ingetakiwa iondolewe kwenye sheria. Share warrant huwezi ukatoa share warrant alafu ukakidhi mahitaji ya sheria ya anti money laundering na anti terrorism laundering, kwa sababu hapo katikati hujui ni nani anayenunua. Unaona? Kwa hiyo ni sheria na hivyo ni vipengele vyote vya share warrant katika sheria ya makampuni ingetakiwa viondolewe. Na pia katika practice hakuna kampuni inayoruhusu vile. Haya ni private nyingi zinakataa kwa sababu unataka ujue at any time wanahisa wa kampuni yako ni kina nani. Kwa hiyo hili zoezi la kuandika practice notes mtaliona sana, kwa sababu sekretariati yetu ina vijana wanafanya kazi kwa bidii sana na wanatuhimiza sisi kwamba uzoefu wako kwa nini usiuandike kusudi wengine nao waangalie, mnabadilishana mawazo. Kwa hiyo hii ni mwanzo. Hivi mnavyoona hizi practicing guiding notes ni mwanzo. Mtaona nyingi tu kwa sababu sasa hivi tuna vijana bwana wanafanya kazi Secretariat ya Tanganyika Law Society, mnaona hata hii Diversity Conference quality yake ni nzuri. Quality nzuri sana. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo ku support secretariat yetu, na mkikaa tena labda baada ya miezi 3 mtaona tena vingine vinatoka, na tunafikiria vitatoka kama hivi kwa maandishi na vitatoka electronically, ambapo mtu unaweza ukadownload tu kusoma ili kujifahamu. Lakini lengo hasa ni wakili kwa mawakili, ili tuweze kutoa service vizuri kwa wateja wetu.
Naitwa Wakili Elizabeth Alaise, ni founder wa Alakira and Company Advocate ambaye ipo Karatu. Kwa hiyo ni member wa TLS. Tuko hapa kwenye hii diversity. Tumekuja kuhudhuria, tunapata knowledge kwa sababu hii diversity imeweza kuunganisha different practitioners wakiwepo engineers, kuna wako tax consultancy. Kwa hiyo tunapata elimu na pia tunaendelea kupanua wigo kwa sababu wakili sio kumwakilisha tu mteja mahakamani, Pia tunatakiwa kudivest kwenye fields zingine kama tax imekuwa ni interested sana na pia ni tatizo ambalo linamkumba kila mtu. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu watakapo comply au watakapokuwa wanawajibika katika kulipa kodi hawatapata usumbufu. Kwa hiyo tunashukuru sana TLS na hii diversity conference imekuwa ni nzuri nzuri kwa sababu tuko kutoka tarehe 30 hapa tumejifunza vitu vingi mno.